Nilikuwa nawanunulia wanakwaya Masare, wanaiangalia kwa jicho, na wengine wameipiga hayo makoti wameondoka nayo, lakini saa ingine hawana. Kwani siwaoni mjini? Nilikuwa naona mjini wamevaa nguo ya mtumishi wanakata mitaa, lakini leo unakwenda unasema pima hapa mpaka unakwenda dukani pale unasema wewe, ile nguo unauza shilingi ngapi? Hebu lete niangalie. Tena sio unaenda kushika. Ukiona mtu ana hela anaenda kushika shika nguo. Ukishaona mtu anaenda anashika nguo, hii nguo shilingi ngapi? Na hii ingine, na hii ingine, hana mia. Kuta mtu anasema shusha ile nani pale. Sikiliza, mtu ambaye ana hela, nikwambie umpime namna gani leo. Hiyo ni siri yako, lakini usimwambie mtu. Chukua chupa ya Coca-Cola, dondosha hapo kwenye sakafu. Mtu ambaye hana hela atakuwepo nje dakika moja. Mtu mwenye hela anakuambia hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Akili unayo, lakini kitu nakufundisha. Wauza maembe mpo? Mtu ambaye hana hela ataivisha maembe. Anabonyeza hii, anabonyeza hii, anabonyeza hii, anabonyeza hii, bonyeza, bonyeza, bonyeza. Anashika, hajui ameshika hata mangapi. Alafu anakuambia narudi, hamna ngo. Mtu mwenye hela, weka hiyo, weka hiyo, weka hiyo, weka hiyo. Sasa ushuhudii. Kwani wewe hujaenda sokoni? Kwani mbona mimi nimeenda kubonyeza maembe ya watu? Au nilichokifanya sio naona unachokifanya wewe ambaye una hela? Nilikopita na wewe unatakiwa kutoka huko uje mahali sahihi. Mtu ambaye hana hela anaogopa kukopa. Mtu mwenye hela anasema nitakuletea. Yaani ukiangalia confidence, jenga ujasiri, jenga ujasiri, shuhudia. Ulikuwa huwezi hata kukopeshwa chochote. Ukienda duka unaingiaga Januari to December wakati wa sherehe, maana unaogopa kupita hata kuangalia vitu vizuri. Wakati wa jua unaweza fanya maendeleo. Kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu. Twende.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Watu wanao majira ya kupata hela, wana majira ya kupata miujiza. Haya, huyo sio Mkristo. Ukikaa na Yesu hata wakati wa jua, maendeleo unapata. Hii ni kwa sababu unashuhudia matendo makuu ya Mungu. Yesu anafanya miujiza wakati wa mchana, usiku, wakati wa jua, wakati wa mvua, wakati wa jangwa, wakati. Sikiliza nikwambie, hata wakati wa msiba kuna watu wanaokoka, wengine wanalia, wewe uko kwenye nafasi yako. Robo shakarosa. Ndio maana kuna chumba cha mochwari.
Wangapi wanajua mochwari? Mochwari wangapi wanajua? Wengine hawajui. Angalia wengine wamezubaa hata mochwari hawajui. Wangapi wanajua mochwari? Chumba cha kuhifadhia watu walionyamaza waongei tena. Wangapi wanajua mochwari? Alafu kuna chumba, kuna eneo linaitwa mahali pa watoto kuzaliwa, ni panaitwaje? Eh? Leba kule ni vicheko, huku watu wananuna hapo hapo kwenye maeneo hayo. Wala majengo hayatofautiani. Ukielewa wakati wa msiba ni sherehe. Unatakiwa kujua mwanadamu ana sherehe ngapi? Eh? Ya kwanza eh? Eh? Kuolewa. Kuolewa na kuoa. Kwa hiyo wamama tu ndio mnataka sherehe ya kuolewa. Wababa si hatutaki ya kuoa. Eh? Ni sherehe hiyo, ni sherehe sio sherehe. Na ya tatu? Eh? Kwa nini unalia hii sherehe nyingine? Na zote ni sherehe. Kwa nini unapiga yowe? Eneo hilo macho hayakubali, lakini pale ambapo macho hayataki kukubali na moyo haukubali, unaweza ukakubali na ikawa muujiza wako. Sema amen. Ufike mahali uweze kushuhudia, uweze kushuhudia kitu Mungu amekufanyia. Watu wanakimbia na shuhuda, wanakimbia na shuhuda, wanadanganywa shuhuda, wanachukua mabaya. Kila mahali penye muujiza kuna kitu kibaya. Hasara na faida vyote vinakwenda. Unatakiwa kuiombea faida iwe kubwa zaidi ya hasara. Oh, haleluya! Wangapi wananielewa? Oh, haleluya! Wangapi wananielewa? Vitu vyote vinakwenda sambamba, na watu wengi wameogopa maisha kwa sababu wanaogopa hasara, wanaogopa kuulizwa, wanaogopa hesabu, wanaogopa wahasibu. Oh, haleluya! Watu wanaogopa kusema. Ukichoma mahindi unaogopa kusema. Hey, mdada mzuri mwenye nywele za kumeremeta unachoma mahindi? Kijana mzuri mwenye nini? Inaitwaje hii nini kifua? Hii ya kuinua chuma. Inaitwaje hii? Anachoma mahindi eti anageuza mahindi na misuli. Naongea mahindi kwa sababu ndio wanaonekana watu wa chini sana. Lakini nataka nikwambie hizo kazi za chini zimewapeleka watu mpaka Ikulu. Zimewainua watu, zimewaheshimisha. Kazi ya kuzibua choo. Hey, ni kazi gani hiyo? Hii kazi ya kunuka. Sikiliza. Anayezibua choo, siku moja utazibua choo yake pasipo wewe kujua. Unaowaona masikini wa leo ni matajiri wa kesho. Sijui kama unanielewa. Niliwahi kusema wafanyakazi wa ndani, wafanyakazi watakwenda kuwa watu bora sana. Wadada wengi wa kazi wamekwenda kuwa wamama bora kuliko. Wangapi wanaamini hicho kitu na wamekiona? Wamekwenda kuwa bora. Na vijana wa kazi kama kina Yusufu wamekwenda kuwa marais. Kora mayanda poshaka papa.
Waliokuwa wanaonekana ni bora ni zero minus zero. Kwa nini? Wanarizika, hawatoi shuhuda, hawamwambii Mungu. Mfanyakazi ya kila vizuri anasema, Mungu, kwetu sijashiba, hapa nimeshiba. Mungu. Watu hawataki kushuhudia mambo mabaya ambayo Mungu amewatoa. Mungu amekutoa jalalani, Mungu amekusafisha, Mungu amekuinua. Hicho unachotaka zaidi huwezi pata bila kushuhudia ulitoka wapi. We mwambie mwenzako huwezi pata bila kushuhudia umetoka wapi. Sauti. Ulikuwa unalima kwa mkono, sasa unalima kwa ng'ombe. Hapo mahali nilipo najua ni kwa neema, lakini nitakaaje pale? Kwa shuhuda. Mwambie mwenzako utakaaje hapo kwa ushuhuda. Eh? Wewe ulikuwa hujui hata kuendesha gari. Leo gari linapaki kwako. Unajua siku ya kwanza gari mimi kupaki ndani, kupaki kwangu, kupaki, nilikuwa nakurupuka naenda kuangalia kweli ni gari hilo au. Kila kitu unachochukulia poa, ndio hapo Mungu anaanzia kukutengeneza. Wewe ulikuwa uli chakula, tumbo linajaa puu. Leo unang'ata mpaka sahani ngapi kwa siri, lakini unachotaga mwenyewe. Unang'ata mpaka unapiga maji, unasema chu. Eh? Usiku ulikuwa ulali, lakini kushuhudia utaki. Kuna yule mama aliyeponywa ukimwi, yuko wapi? Punga mkono wako mama. Yule bibi, yule bibi, yule bibi yuko wapi? Alikuwepo, ameingia, nilimwona. Simama bibi, wapungie watu. Mpya Phoenix ya mkulima. Hiyo baiskeli, maji yalikuwa mbali kidogo na nyumbani, nilikuwa naenda kuleta. Mama alikuwa na magari yake, matrekta. Kuna matrekta mangapi? Matrekta mangapi? Anabeba madumu mangapi? Unakumbuka kweli? Unajua sasa kupakia ule punda na akakaa ndoo, eh? Na ukaswaga. Alikuwa anakuja Kisongo hapa. Wacha tuongee Mungu alikotutoa. Anakumbuka V8, lakini V8 inaswagwa na nini? Na fimbo. Anakuja Kisongo ananunua ndizi, alafu anaenda nyumbani wala achoki ndizi. Yaani badala ya kupanda trekta, matrekta ndio alikuwa magari ya kwetu. Ukipanda trekta umekaa vizuri sana, utakuwa umefika vizuri sana. Ikaja ikapatikana lori Bedford, mara Land Rover, ndio maendeleo sasa. Leo ni viaisi vinaenda. Mama hawezi sahau. Utasahau huyo punda? Rangi yake si unajua? Punda anaswagwa. Kanikumbusha mbali, kwa sababu babu yangu, baba yake na baba, alikuwa ni mangi, anatembea na farasi. Enzi hiyo farasi ni V8. V8. Kina baba, babu, baba yake na babangu walikuwa wanaenda kuua watu, wananyang'anya ng'ombe na wanaleta. Kuna watu ambao wamezaliwa kwetu, hata wengine wako hapa jirani, wamezaliwa kwetu, sio watu wa kwetu, wameenda kuswagwa. Akionekana tu mama mzuri analetwa, akionekana nini kijana analetwa, anakuja kuambiwa kuanzia leo unaitwa Channel. Sasa zile damu walizoua watu zimeenda wapi? Shika hapa, ziko kwetu mzee, ziko kwetu, ndizo zinazotuchanganya.
Usipojua kanuni ya kuziondoa, kila familia ina damu pasipo kujua. Wengine wao wanasema sisi hatuna shida, sisi hatuna shida. Ukiona watu hawatulii kanisani, kuna damu zinawasumbua, damu zinawasumbua. Biblia inasema kwamba atapiga mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Lakini hata ukitolewa siku moja, Mungu akavumilia ukatoka, hata uwezi ukasimama mbele za watu ukasema nimetoka. Huwezi. Unajua, umewahi kusimama mbele za watu, watu wanategemea kwamba utaongea nini, lakini ukaongea hivi opposite. Walitegemea kwamba utasema mimi nilikuwa maskini na sasa Mungu ameniinua. Mimi nalikuwa mgonjwa na sasa mimi nimepona. Kuna watu ni wezi, walikuwa ni majambazi, hawaongei. Mungu amekupeleka mahali usimame uongee, unaongea hivi opposite, unaongea tofauti. Ah, mimi nimeokoka tu, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Ulikuwa unabeba wake za watu, unabeba waume za watu, husemi, unakauka. Utaanza kurudi Misri pasipo kujua unarudije. Kila familia ina damu. Familia ya kwetu ilikuwa mwezi fulani lazima mtu adondoke, lazima mtu adondoke, lazima mtu aende. Na wacha nikwambie kitu kabisa, wewe uliyekaa kwenye kiti, kuna kitu imejaribu kuchukua pale nyumbani kwenu. Kuna mtu amejaribiwa kuchukuliwa, yani kufa. Kuna ugonjwa umejaribu kuua, umefanya mistake, ilikuwa inakushitua kukuambia amka, amka utubu, amka umtafute Mungu. Kuna ajali mbaya iliyotokea, Mungu akakufunika. Leo hii nikaja nikanunua gari nyingine ya pili, nikanunua XLR Sport, pikipiki kubwa XLR Sport. Nikawa sasa naenda kumletea mama maji. Lile trekta lake, yale mapunda yake yakapumzika. Siku natoka Mererani naenda kusomba maji. Nilikuwa navaa kaptula wakati wa baskeli na hata wakati wa pikipiki navaa kaptula ili kujituma. Mara Mungu akageuka, akaja tena upande mwingine, kaanza kuleta maruti. Yeye hajali unapitia nini. Anasema wakati unapita kwenye shida, anasema hatua hatua. Wakati uko kwenye tabu, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi kiuchumi.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi.
Naelezea ya kwangu, Mungu wakati anaendelea kunifinyanga kaongeza Prado. Nakumbuka Prado nilinunua, sikuwahi kusema nani ameniuzia, lakini leo nitawaambia. Huyu dada anayeitwa Christina Shusho alikuwa anafanya magari, anauza magari, ndiye aliyeniuzia. Na nakumbuka nilikuja na CD yake kwenye gari hivyo hivyo. Nilikwenda, alikuwa na gari nne, nikachagua hiyo.
Nilimlipa nikiwa na kaptula. Hakuna mtu aliyejua.